Kwamba migogoro ya namna yoyote kwenye jamii yetu haikubaliki. Haikubaliki. Kwa sababu palipo na migogoro amani hakuna. Uongo uongo. Palipo na migogoro hakuna amani. Wazee wetu hawa wamewekeza mengi makubwa, wakati mwingine na magumu, kuhakikisha kabisa kwamba sisi tuna amani. Kwa sisi wachache sisi hatuwezi kuwaruhusu watuvurugie amani yetu, kwa sababu uvunjifu na ukosefu wa amani utakuwa ndio ukosefu wa maendeleo. Kwa ndani ya wiki mbili au mwezi sheria hizo zitakuwepo hapa. Sheria hizo tuzitafute sisi, tuzisome, tuzielewe. Tukishaelewa sheria hizo, kuzisimamia itakuwa ni jambo jema na itakuwa ni jambo jepesi, kwa sababu kila mmoja atakuwa anaelewa kwamba sheria ile inasema nini. Pasipo kuijua sheria, hutoijua haki yako. Na kauli mbiu ya serikali yake ni hapa kazi tu, hapa kazi tu, story baadaye, hapa kazi. Umeelewa mzee? Hapa kazi tu. Bra bra, maneno maneno, kelele kelele, umbea, majungu nini, hayana nafasi. Hapa kazi. Na sisi tufanye kazi. Kila mmoja tujipange. Una jukumu la balozi, fanya kazi ya balozi, timize wajibu wako, umeutaka mwenyewe. Usingetaka tusingekuweka wewe. Kwa nini sisi tujute kwa wewe kuwa pale? Wewe ni mwenyekiti wa kitongoji, fanya kazi, timiza wajibu wako. Mwenyekiti wa kijiji, diwani na nani? Sasa nayosema kwenu na mimi pia.
Hongera sana.
Sawa sawa.
Sawa kabisa.
Kila mmoja tujipange. Kiongozi wa dini, kiongozi wa chama, timiza wajibu wako. Kisha wakulima wenzangu, fanyeje? Tulime mashamba yetu. Sawa sawa. Sasa rais ameshatengeneza mazingira kule kwa ajili ya masoko ya katani, mkonge ule. Tulime mkonge sasa, sokoni mkonge hamna. Mashambani mikonge hamna, lakini tumeweka mapoli.
Maana ya shule. Akasema shule ni tatizo. Kwa hiyo nataka nikwambieni hilo amegusa kwenye himaya yangu, sio la mheshimiwa diwani. Ni kwamba mimi ndio mmoja wapo mheshimiwa diwani. Itabidi tuone namna gani, utaratibu gani nije karibu niwaunganishe kama wale wachoza walivyoweza kuanzisha na baadaye nataka kujengwa shule. Kwa hiyo mimi niko tayari, nitakuja kwa sababu ni mwenye taratibu kwenye chama chetu cha Mapinduzi.
Kuna wenzetu kule Rubaa tunaona wana nguzo za umeme kule, kama wamefungiwa umeme, lakini sisi huku hatujafungiwa umeme. Hilo nitaka tuulizie kwamba sisi inakuwaje? La kwanza hilo. La pili, kuna sisi ni vyemba hivi vya maji tangu vilivyotengenezwa mpaka sasa hivi hatujaona maji, tunaona vijumba tu vimekaa tu. Pia bado hilo ni kero sana kwetu sisi.
Habari ya maji nilitaka niseme na umeme nikasahau kidogo. Lakini miradi hii inakwenda kwa awamu. Na umemsikia Mheshimiwa Rais juzi anasema vimebaki vijiji 2000 tu. Kwa hiyo ni pamoja na kijiji chetu cha Tuka. Kwa hiyo hapa bwana, sasa awamu hii umeme hapa unakuja. Sawa sawa. Tuendelee kujipanga. Na juzi nilikuwa TANESCO, nimeenda kuangalia mpango kazi wao wa mwaka huu, kwa maana ya hii miezi 6 iliyosalia kufika mpaka mwezi wa 7. Kwa hiyo nimeuona Tuka Misasa kipo.
Sawa.
Kwa hiyo umeme unakuja.
Sawa.
Tuendelee kujipanga tu sisi wenyewe. Weka nyumba yako vizuri. Jamani, kuna watoto hawajaenda shule. Lakini nimekumbuka.
Kweli kabisa.
Kuna watoto hawajaenda shule. Baba, mama, isiwe sababu.
Sawa.
Sawa. Jitahidi, jitahidi, jitahidi. Fanya unavyoweza. Sawa sawa. Inafika tarehe 28 watoto wote wawe shule. Sawa sawa.
Sawa.
Unasema shule iko mbali, tutajenga shule nyingine hapa.
Sawa.
Lakini kwa sasa waacheni waende shule.
Sawa.
Sawa sawa. Wahimize waende shule. Nimepita pale watoto 100 hawajafika shule na wengine wa hapa.
Mimi kwa jina naitwa Ismail Rugoma. Kama mnavyoniona kidogo kwenye chama huko nimebobea sana, karibu kwa kada wa CCM. Kwa hiyo tatizo letu hapa, vijana wetu wanahangaika, wengine wanayo mioyo ya kulima, lakini asilimia kubwa hapa mapori ya hapa yameshikiliwa na wenyewe kwa kuwa ni mapori yao ya urithi. Hapa mimi kalimaga babu, kwa hiyo kwangu hapa kalimaga mjomba, hapa kwangu singawi mtu. Ndio maana vijana wetu wengi wanadorora kulima, hawalimi.
Sisi vijana tunapenda sana swala la michezo, na vijana tuko wengi sana hapa kuliko hata wenzetu wazee. Sasa cha kufanya sisi hatuna eneo Tengefu la kuchezea. Huwezi ukatoka hapa wewe ukaenda tuka mjini kwenye mazoezi. Shida yetu kuu si ni kupata eneo tengefu ili tuendeleze na michezo.
Naitwa Geoffrey Benjamin Kamugisha, diwani wa kata ya Ubena na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Chalinze. Hapa tupo kwenye kitongoji cha Kidumwe katika kijiji cha Tuka Misasa. Ni kijiji kimojawapo kati ya vijiji vitano vya kata ya Ubena. Kwa hiyo tumekuja hapa kuzungumza na wananchi. Adhima kubwa nilikuwa na nia ya kuonana na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wanachama ambao nilikuja kuomba kura na wao wakaniamini mimi mgombea, lakini wakakiamini Chama cha Mapinduzi na kupiga kura nyingi kabisa za kishindo kwa mimi diwani wao Geoffrey Kamugisha, lakini vile vile na kwa rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli. Na kwa kura zile walizozitoa ilipelekea diwani akapata ushindi wa asilimia 84, lakini Rais John Joseph Pombe Magufuli akashinda kwa asilimia 87 kwenye kijiji hiki. Na hiyo ilikuwa ni sehemu tu ya ushindi wa asilimia 94 ambao rais aliupata kwenye halmashauri yetu ya Chalinze. Kwa hiyo tumezungumza na wananchi na wananchi wamejitokeza kwa wingi na wamesikiliza yale ambayo nilikuwa nayasema na zile sera za Chama cha Mapinduzi ambazo tunakwenda kuzitekeleza ambazo ziko tayari katika ilani ya Chama cha Mapinduzi.